Tuombe pamoja maombi ya toba na maungamo mbele za Bwana. Ni maombi muhimu sana kwako. Maombi ya kutubu, maombi ya kuungama mbele za Mungu ni maombi muhimu sana. Adui anatafuta mafarakano kati ya sisi na Mungu. Mungu anatafuta matengenezo kati ya sisi na yeye. Jitahidi unapogundua kwamba umemkosea Mungu, hauko sawa na Mungu, tafuta muda wa kutengeneza na yeye. Tafuta muda wa kutubu, muda wa kuungama. Usiende tu mbele za Mungu kwa kupeleka mahitaji yako ya kila siku na haja ya moyo wako, ingali hujatengeneza mahusiano na yeye. Mungu ukitengeneza mahusiano naye yakiwa mazuri, anaweza kukujibu lolote unalohitaji. Wengi tumekuwa tukipeleka mahitaji yetu mapya kila siku, tunasahau kutengeneza na Mungu. Kuna mahali ambapo unakosea, kuna mahali ambapo unajikwaa, kuna mahali ambapo unashindwa kujizuia, unajikuta kila siku umeanguka kwenye jambo hilo. Kila ukitaka uweze kushinda jambo hilo, lakini unajikuta unaanguka. Unahitaji msaada wa Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kuishinda tamaa hiyo. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 16 na kuendelea, anasema hivi. Tutaanzia 15 ili uweze kupata maana zaidi. Anasema, maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalitenda. Lakini kama ninalitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa mimi nafsi yangu ninayetenda hilo. Anasema basi sasa si mimi nafsi yangu ninayelitenda hilo, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Huenda na wewe ni mmoja kati ya haya, au ni mmoja kati ya haya ninayozungumza, kwamba kuna jambo ambalo hupendi kulitenda, kuna mambo ambayo hupendi kuyatenda, unajikuta umeyafanya, unajikuta umeyatenda kwa siri, wakati ambapo hamna mtu anayekuona, wakati ambapo uko kwenye mazingira yako binafsi, unakuta kuna kitu kinakuja kinakushawishi, unajikuta umetenda mambo ambayo unaona kabisa yamekufarakanisha wewe na Mungu. Jitahidi kutengeneza na Mungu. Kuna dhambi imekaa ndani yako, kuna kitu kimekaa ndani yako, kuna jambo unamkosea Mungu mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, unakuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako umeondoka. Unakuta muunganiko wewe na Mungu umeondoka. Pengine si wewe, kuna mmoja kati ya wanafamilia amekuwa anaanguka kwenye jambo fulani, au jambo fulani limekuwa likimtesa. Unaweza kuomba toba na msamaha mbele za Mungu kwa ajili yake. Unaweza kutubu kwa ajili ya yule ambaye ni wa karibu yako. Maana kuna wakati ambao Ayubu anasema alikuwa anatoa sadaka ya matengenezo na Mungu kwa ajili ya watoto wake. Anasema pengine walitenda dhambi pasipo mimi kujua. Jitahidi kutengeneza mahusiano na Mungu. Jitahidi kutubu, jitahidi kuungama. Na hakuna maombi yenye nguvu kama unatubu alafu unamwambia Mungu ni mahali fulani nimekosea. Yaani usimfiche Mungu. Kama umezini, mwambie Mungu nimezini. Umefanya uongo, mwambie Mungu nimezungumza uongo. Umeiba, mwambie Mungu nimeiba, naomba nisamee. Umefanya jambo ambalo limekutoa kwenye ramani ya kimungu au kwenye mahusiano ya Mungu, mwambie Mungu nimekosea, nimefanya jambo hili. Ndio maana ya kuungama. Biblia inasema kwamba ziungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mupate kuponywa, maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kumbe ukiwa una haki inafaa sana maombi yako mbele za Mungu. Yaani maombi ya mwenye haki yana nguvu. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Mungu anapenda matengenezo. Mungu anapenda kutengeneza, hata kama dhambi yako imekuwa kubwa kiasi gani, imekuwa kijirudia kwako kwa namna gani. Mungu ni mwingi wa rehema. Ni Mungu anayesamehe. Haijalishi dhambi hiyo imedumu kwa kiwango gani. Mbaya ni kurudia, mbaya ni kutenda kwa njia ile ile, kurudia tena na tena, hiyo ndio haifai. Lakini kama umegundua umekosea, Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu anapenda matengenezo, anapenda msamaha, anapenda watu ambao wameenda kwa mioyo ya kutubu, mioyo ya kupondeka, mioyo ya kukubali, mioyo ya kuamua sasa nataka nianze maisha mapya. Lipo jambo linakusumbua, iko dhambi inakusumbua, iko tamaa inakusumbua, imekukaa kabisa, iko kwenye macho yako, imekaa kwenye fahamu zako, kwenye kichwa chako. Kuna mwingine umekamatwa na roho ya kuwaza pornography, yani kidogo utaangalia picha za uzinifu, kidogo tamaa yako imekukamata kwenye jambo hilo. Kuna mtu unanisikia, tamaa yako ipo katika mawazo, unawaza mabaya, unafikiri ubaya. Mwingine kuna jambo ambalo huwezi kujizuia, umegombanisha. Mwingine umeenda kwa waganga wa jadi, umefanya hivi na vile uweze kupata msaada, lakini hujapata msaada. Mwingine unanisikia, kuna chuki umeweka baina ya mtu na mtu, kuna mtu umegombana naye, kuna mtu umepishana naye, kuna mtu amekaa ndani ya moyo wako hajataka kutoka kabisa, na wewe hujataka kumwachilia. Kuna kisasi kimekaa ndani yako. Hayo yanaweza kuzuia usiweze kuona mkono wa Mungu, usiweze kuona uponyaji wa kimungu. Chuki binafsi ni kitu kibaya sana. Kuna tamaa imekukaa, Unatamani kutoka hapo, unashindwa. Kuna biashara unaifanya ni biashara haramu. Mwingine unauza mwili wako, unafanya jambo fulani. Mwingine unafanya mambo ya masturbation yamekukaa, mambo ya kujichua, unanisikia, limekuwa limekukaa jambo hilo, unashindwa kutoka kwenye jambo hilo. Unasema Mungu nisaidie, lakini bado unajikuta mtumwa kwenye mambo hayo. Bado unajikuta mtumwa kwenye mambo ya ulevi. Unanisikia? Ulevi umekukamata, unashindwa kujizuia. Kuna mtu mwingine mambo ya tamaa ya madawa ya kulevya, madawa mbalimbali yanakukamata, amekukaa. Mwingine unaweza kusema mimi sina lolote lile, hakuna nalolifanya, lakini unaujua moyo wako kuna vitu vya sirini ambao unavifanya kwa siri. Mwambie Mungu ninaomba unirehemu. Mwambie Mungu ninaomba unisamee. Nimekuja kutengeneza na wewe. Naomba unihurumie. Naomba unitakase kwa kweli yako. Nioshe Bwana Yesu, nitakase sasa. Inua mikono yako, funika macho yako, anza kuomba rehema mbele za Mungu pamoja nami. Unajua mahali umekosea, hata kama sio wewe unaona haya ya kuhusu, lakini kuna mahali unasikia Mungu anasema na wewe. Ujumbe huu unasikia kuna mahali unasema na wewe. Tubu hata kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili ya ndugu zako, tubu kwa ajili ya mke wako, tubu kwa ajili ya mume wako, tubu kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Mungu, naomba rehema, kuna jambo limenikaa, ninaomba unisaidie, naomba unipe nguvu ya kushinda. Hakuna awezaye kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Mungu, tumekuja mbele zako, tunatubu Bwana, tumejikwaa kwenye moja, tumejikwaa kwenye mawili matatu. Naomba huruma zako, msamee mtu huyu ambaye mawazo yamekuwa mengi, anawaza hata kujidhuru kwa sababu ya yale ambayo ameyatenda. Anasikia hatia na hukumu na dhamiri mbaya inamhukumu ndani ya moyo wake. Muonyeshe kwamba umemsamehe, muonyeshe kwamba Mungu umekubali kuanza naye upya. Baba, mwingine amekubali kuingia kwenye maombi ya kufunga ili aweze kutafuta mahusiano na wewe, ili aweze kurejesha mahusiano na wewe. Naomba rehema zako Bwana, mrehemu mtu huyu, mtakase, takasa Bwana. Natubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya familia hii, natubu kwa ajili ya watu hawa, natubu kwa ajili ya mtu anayeomba pamoja nami ambaye amejiunganisha nami wakati huu. Baba, tunaomba rehema, tunatubu. Umesema wewe ni mwingi wa rehema. Tukija mbele zako kwa kuungama na kuacha maovu yetu, utasamehe Bwana, utatakasa Bwana. Ni wakati tunaomba utakaso, tunaomba utakaso. Mwingine anakiri kwa kinywa chake ya kwamba kuna mambo amekosea, kuna vitu vinamtesa ndani ya moyo wake, hawezi hata kumwambia mtu mwingine. Kuna siri amekaa nayo kwa muda mrefu, inamuumiza, inamtesa, inamfanya atoke machozi, asiweze kupata mahali pa kupata msaada. Mungu msaidie, Mungu mtakase, usimhukumu wala usimpige kwa lolote. Baba, nakusihi, naomba huruma zako, naomba huruma zako Bwana, naomba huruma yako Bwana, naomba umhurumie mpendwa huyu, mhurumie Bwana, anza naye tena, anza naye upya tena. Naomba huruma zako. Nimeshuka Bwana mbele zako, nanyenyekea mbele zako kwa magoti, nashuka mbele zako, naomba huruma zako. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Tunalia na kuomboleza, tunaomba rehema, tunaomba msamaha wako. Samehe Bwana, huenda hatujasimama kwenye zamu zetu. Kuna mtu ulimuotesha ndoto, ukampa maono, hakuomba, ukasema naye, hakuyafanyia kazi hayo, kumbe amekukosea. Kuna mwingine Bwana aliweka nadhiri na wewe, hajaitengua, hajakamilisha nadhiri hiyo, na maisha yameendelea. Wengine tumekuwa waibaji mbele zako wa zaka na mafungu ya kumi. Baba, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako Baba, tuhurumie, turehemu Bwana. Tumejihesabia haki, wengine Bwana tumekukana kwa namna moja au nyingine. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha wako Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie kwa njia yote ambayo tumekosea, kwa namna yote ambayo tumefanya kinyume na mapenzi yako. Pengine Bwana tunaona tunafanya sawa, kumbe tunakosea. Mungu tunaomba tuhurumie. Pengine tumependelea, pengine tumeweka mtazamo wa kupendelea. Mungu tunaomba rehema zako Baba, rehemu Bwana, tutakase kwa jina la Yesu. Takasa mtu huyu sasa, takasa kwa maombi yake, kwa madhambi yake, kwa matamko anayotamka wakati huu. Baba, naomba huruma zako, naomba Bwana msamaha, naomba Bwana rejesha amani iliyopotea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema hii, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa maungamo haya, asante kwa toba hii. Mwingine amekuwa anateswa na jambo fulani Bwana, linajirudia rudia, linakaa ndani yake, linashindwa kutoka kwenye akili. Akikaa baada ya muda fulani linarudi tena tena, linarudi kwa nguvu, linamshinikiza na kumvuta. Na kemea hilo pepo, na kemea hiyo roho ya giza inayokupelekea anguko, na amuru kuachie kwa jina la Yesu. Mwingine ulitoa mimba, unasikia dhamiri na kuhukumu. Mwingine ulifanya jambo fulani, unasikia dhamiri na kuhukumu, unasikia kukosea, unasikia kulia, unasikia uchungu. Mungu akurehemu, Mungu akutakase, Mungu akuhurumie, Mungu akuhurumie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuhurumie kwa damu ya Yesu, kwa chochote kile ambacho umeshiriki ambacho kilikuwa sio mapenzi ya Mungu. Pengine ulishiriki kwenye ibada za giza, ibada ambayo Mungu alikukataza. Mungu akuhurumie, Mungu akutakase, arejeshe moyo mpya ndani yako, arejeshe ibada mpya na Roho Mtakatifu arejee ndani yako. Pokea uamsho, pokea Roho Mtakatifu, pokea mahusiano mapya na Mungu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Mungu akuinue tena. Pokea mafuta mapya, pokea kibali kipya kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kurudia tena maombi haya. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia. Mungu amesema na wewe. Fanya maombi ya toba mpaka pale ukasikia amani. Yaani ukisikia amani imepatikana ndio uone kwamba Mungu amekurehemu. Lakini kama bado unasikia mzigo, unasikia bado toba haijakubalika, ongeza maombi, rudia tena maombi, weka hata muda wa kufunga kwa ajili ya toba. Ni maombi muhimu sana, ni maombi makubwa kuliko maombi yote. Mungu anataka mapatano, Mungu anataka mahusiano na yeye, anataka tumtafute, anataka mahusiano na yeye, ndio jambo la muhimu. Ukipata mahusiano na Mungu, nakwambia chochote utakachomuomba kitakuwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, akutendee mema. Umefanya vema kusikia maombi haya na umefanya vema kusikiliza mpaka mwisho. Mungu akubariki, akutendee mema. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Kama uko YouTube wakati huu, basi bonyeza alama hiyo ya kusubscribe, na kama uko kwa njia ya TikTok, bonyeza alama hiyo ya kujumlisha hapo kwenye picha ya Maombi ni Dawa, ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Mungu akubariki.